ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Sijawahi kupata kiongozi makini na aliye tayari kusikiliza watu kwa kiasi hiki. Mwanza kuna shida na hata hii nafasi haitutoshi sisi. Mimi kwa majina naitwa Isabinus Balemesa, ni mwenyekiti wa umoja wa mafundi na wafanyabiashara Sabasaba Gereji. Tumedumu na mgogoro wa eneo pale ambao tumepewa serikali ikiwa kwenye mpango wa kusafisha mji na kuufanya jiji la Mwanza, enzi hizo ikiwa ni Nyamagana halmashauri, wakati wa Daniel Allen Nyorai. Tumehamia eneo lile likiwa ni majaruba. Uzuri Mheshimiwa Paul Makonda na kufahamu vizuri, ukiwa Igoma, ukiwa hata pale kwa Mzee Kamesa, unafahamu maeneo haya vizuri sana. Eneo la Sabasaba Gereji lipo ni trade fair, na mpaka leo wanaishi kwa kulima viazi na matembele mle ndani. Sisi kama mafundi tulihamishwa mjini tuondoshe shughuli zetu za gereji na maduka. Tulipigwa viboko, mabomu, risasi mwaka 2004. Tukatii kwenda kwenye lile eneo la wazi na kwenda kuishi pale na kufanya kazi. Tumehangaika katika eneo lile, tumekopa, tumetumia nguvu zetu nyingi. Ilikuwa ni jaruba, ni tope kali sana, na mchanga ulikuwa huwezi hata kufikisha eneo lile la kujenga. Tulikuwa tunamwaga kule kwenye barabara, wake zetu wanasomba na watoto. Leo eneo limefanana, angalau ndio tumetulia tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi kuanzia 2018 ndio tunaanza kuwaona wanadai kwamba eneo lile ni la Chama cha Mapinduzi. Tukaonyesha michoro, tuna mchoro wa mwaka 1994 unaothibitisha wazi, kwa sababu wakati serikali inatupa pale ilitupa ramani ambazo zimethibitisha kwamba ni eneo la wazi na liko chini ya serikali. Sisi ni majirani wa Trade Fair. Hata ningekuomba ungefika pale utembee uone nguvu tulioitumia, lakini viongozi wasio na busara, viongozi wasio na uzalendo, kama nilivyokusikia kwa kauli yako leo, unajua umeongea maneno mengi sana ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyakumbuka yote, lakini tunakushukuru. Mimi niseme machache, ninakuomba nikupe vielelezo. Nimekuja na barua ambazo tumekuwa tukihangaika kuandika, naomba uende nazo, utazipitia kwa muda wako, tusaidie kuwakilisha hili swala kwa mama tafadhali.
Halo. Ngoja, ngoja, ngoja. Hapa zege hailali. Wewe chukua hivyo vielelezo. Katibu wa mkoa yuko wapi? Kaa na katibu wa mkoa pale. Ikiwezekana, unasikia? Unamwona katibu wa mkoa alipokaa pale? Haya, kakae pale katikati nilipokuwa nimekaa mimi. Nong'ona na mkuu wa mkoa, nong'ona na katibu wa mkoa, mtoke pale na majibu. Haya, yule mzee wangu wa Ilemela, mkurugenzi ameshafika, yuko hapa. Haya, mkurugenzi njoo tupe majibu. CCM oye! Yule mkurugenzi wa Ilemela.
Halo Makonda.
Haya, mwingine mwenye microphone asogeze kwa machinga pale.
Makonda.
Haya.
Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru Samia. Samia anaona mbali kumleta Makonda. Pigeni makofi Makonda. Pigeni makofi kwa Makonda. Mungu akubariki Makonda. Magufuli mimi ni classmate wangu Leki. Mungu akubariki. Nalia machozi unasalimia Magufuli makaburi yake Chato. Makonda hongera sana.
Au yule mama msisukume, mwacheni.
Makonda.
Msitumie nguvu nye. Mwacheni bwana, msitumie nguvu.
Utulivu, utulivu basi ndugu yangu.
CCM oye! Tuelewane. Wakati mwingine watu hawa wamekuwa na majonzi kwa muda mrefu. Wana maumivu kwenye mioyo yao, msiwasukume. Sawa?
Wewe nivumilie na utasaidia.
Baba karibu.
Mzee Makonda, mimi mwenyekiti wa mtaa miaka 30 na mambo mengi ya jiji la Mwanza. Kwanza naomba nikukabidhi huduma ya jiji hapa, ukae nayo usome. Kera za Mwanza ziko 50, ziko hapo kwenye kuandikia. Soma usiku na kucha. Mheshimiwa Makonda, baba yangu ni mwasisi, Mungu amrehemu. Wakati ule Nyanza Province, wazee wetu walidhamini chama cha TAA. Baba yangu ananunua mali mwaka 67. Nina hati ya mahakama hii hapa. Hati ya mahakama hii hapa imo.
Hata kununua mahakamani mwaka 67 nikiwa darasa la tatu Makonda, Nyakahoja Family School. Najuta kwa nini baba alinunua nyumba na shamba. Tumedhulumiwa mpaka leo miaka 40. Ifuatayo Makonda, naomba nikupe ujumbe, mwambie Samia Suluhu Hassan afungue nchi kwa maneno nitakayosema. Wizara ya Ardhi inamkemea Rais. Wizara ya Ardhi inamkemea Rais, fungua nchi ifunguke. Fungua nchi ifunguke, kuna majambazi majizi Wizara ya Ardhi. Hati feki, barua feki, mawaziri wakiingia wanapanga safu zao. Akiharibu Ilemela anahamishia Kigoma, akiharibu ile Mwanza anahamishia Tanga. Mkurugenzi unayemuona mwambie muombe Mungu msamaha.
CCM sema, mzee sema, haya sisi vijana.
Makonda,
Na baba.
Bosi wangu, naomba nikwambie, Wizara ya Ardhi imejaza majambazi watupu. Nasema yafuatayo, andika, naomba uandike Makonda.
Sawa.
Afisa mipango miji Hosiana Kusiga arudishe popote alipo mara moja, ajibu wizi waliofanya Mwanza kwenye ardhi. Hosiana Kusiga amegawa maeneo ya wazi ya serikali, maeneo viwanja vya watu, watu wameteseka, Mama Samia anamnunia watu, kumbe ardhi wanaiba. Namba 2,
Ngoja, rudia hilo jina, nasikia wasaidizi wangu mnaandika.
Hosiana Kusiga popote alipo alete Mwanza, ajibu wizi aliofanya Ilemela Nyamagana. Kamishna wa ardhi aliyekuwa kwa Angelina Mabula alihamishwa, amegawa maeneo ya watu yote, amehamishwa Dar es Salaam. Angelina Mabula akiwa waziri amemhamisha kukwepesha tuhuma. Maeneo ya wazee wetu kwa kusoma wamenyang'anywa maeneo yao yote. Sijui sheria za wapi, sheria za wapi, wamedhulumiwa. Mheshimiwa Makonda, kamishna Nyamagana Kamwanda alete hapa ajibu. Leta Mwanza ajibu tuhuma za wizi wa kudhulumu mali za watu wa Mwanza. Kamwanda kamishna. Mheshimiwa Kamwanda, Hosiana Kusiga, huwezi kuamini. Kuna hati feki zimetayarishwa na karani wake wa ndani. Dorin Ndesambura anasaini hati na ni mfanyakazi wa serikali. Dorin Ndesambura. Mheshimiwa, naomba niongee kwa ajili ya Mwanza. Mheshimiwa, nikiongea hivi huku nazungumza machinga wanaonewa kweli mtaani. Machinga, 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 machinga. Makonda, machinga wananyanyasa. Mgambo wanaingia saa 1 usiku, wanapiga vitu vya watu, wanawadhulumu. Hakuna hatua ya kuwasaidia machinga. Makonda, niseme nisiseme?
Sema.
Nyumba za milimani, no plan. Hakuna ramani, wanajidai na master plan. Hatuna uhakika wa nyumba zetu. Hatuna uhakika wa nyumba za milimani kwa tuhuma za Wizara ya Ardhi. Makonda, naomba nikwambie, usione nazungumza hivi, naomba niseme, niendelee kutoa orodha tena.
Endelea baba.
Huyo Hosiana Kusiga ni jambazi mkubwa wa ardhi. Kuna mtu mwingine Makonda ametuharibia kura CCM. Amekaa kwa mkuu wa mkoa anaitwa Mathias Levi. Mathias Levi na Mama Manzi, ukienda wanamziba kumuona mkuu wa mkoa, kero zinarundikana hivi. Mimi nimegombea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nimekatwa jina sababu ya msema ovyo. Nimekitumikia chama miaka mingi, nawekwa chini, lakini nikakubali nivumilie wenye vitu wa mtaa miaka 30. Elimu yangu ya juu mimi auditor, mimi mhasibu. Niko na wasubiri jiji, jiji wana hati feki tupu. Ita kliniki, mwambie rais, mwambie rais wasimamishe kliniki, wanamdanganya mama. Walisema kutakuwa na ramani za mtaa, walisema wenye vitu wa mtaa watakwenda maofisa. Hiyo kliniki ya maofisa ambao wametoka Kigoma, ataijua Mwanza? Ataijua Mwanza Makonda? Ninasema kwa sababu gani? Naomba msaada wako. Naijua Mwanza. Mheshimiwa Makonda, naomba niseme, mwambie Das na Magana na matatizo ya Bugando, wagonjwa matibabu yao. Matibabu yao. Huyu maskini hana hela, nani atamtibu? Nani alipwe? Makonda wameenda mpaka Balewa wakasema kuna Ikulu. Eneo Magufuli aliwapa wazee wa watu, wazee kuna nafikiri umeona kwenye mtandao. Eti hilo eneo la Ikulu, dhulma zimejaa. Naomba nikwambie Makonda, Hapa mheshimiwa, la mwisho mwa mwisho hizi wizara, najua roho kaumba Mungu, najua roho kaumba Mungu. Kuna sangoma, kuna kuuawa, kuna nini. Nasema kwa ajili ya watu wa Mwanza. Mwanza kuna kero, Makonda. Nenda rudi, weka kambi Mwanza. Aje asije Makonda Mwanza. Aje asije Mwanza Makonda. Njoo Mwanza ni Makonda tutakwisha. Tutakwisha Makonda. Njoo Mwanza Makonda tutakwisha.
Haya, mzee wangu Abubakar Hassan Seif Pole.
Mpaka sasa ni balozi wa nyumba 10. Mheshimiwa, nimetumikia chama muda mrefu. Kama sisi mabalozi wa mashina, Mheshimiwa marehemu ameacha ametuita mabalozi wa mashina, ende balozi. Kwa sasa Mheshimiwa, hata mia ya kununulia nani ya kutafuta wateja, aidha kasuluhisha wananchi kama tatizo limetokea kwetu, hatuna hata 500 ya kununua vocha. Fikiria Zanzibar, tumesikia wenzetu wanapewa kaa posho, unatusaidiaje mabalozi? Asante sana.
CCM oye! Haya. Nakuja microphone. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Kwa hiyo kuanzia siku nyingi, Mungu wangu wewe. Hao wote kwenye chaneli 19 wanaiangalia Mwanza. Hebu tuwapungie mikono tuwaambie Tanzania, Tanzania, Mwanza iko salama na Rais Samia yuko salama na amekabidhi chama kwa msemaji yuko salama. CCM oye! CCM oye! Haya, hapa ni tatizo jibu, full stop. Tumeelewana? Hakuna kupotezana muda. Umeshampa mzee microphone? Yopakana mara.
Naitwa Mzee Charles Mwita Makubo. Mimi naishi Kwiro Elimu, wilaya ya Ilemela. Maeneo yangu yamepimwa bila mimi kushirikishwa, na viwanja hivyo vinaanza kutangazwa na mkurugenzi mtendaji aliyekuwepo alianza kuvitangaza kwamba anaviuza, na nilipomwambia na mimi siwezi nani, akasema hakuna, huna haki. Kwanza eneo hili ni la kiheshima, wewe huwezi ukajenga eneo kama hili. Nikanyang'anywa, lakini anapewa Hamisi Kigwangalla ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa nini umpe mtu mwingine wakati mtu wangu upo naishi pale pale, lakini mimi nanyimwa nisipewe kiwanja? Wilaya ya Ilemela.
Ni wilaya gani? Ilemela. Mkurugenzi wa Ilemela yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya ya Ilemela yuko wapi? Hayupo. Mkurugenzi. Mkurugenzi hayupo.
Ni middle person, sio mwenye viwanja vile viwanja.
Ngoja. Naomba niseme hivi. Mkurugenzi kasema alipewa jana konto namba. Mimi nauliza konto namba mliyompa ni ya nani?
Ya mama mwingine, sio jina lake, ni mwanamke ambaye anamsimamia alikuja.
Haya mzee.
Anasema ya huyu mama. Huyu mama
Hii podium naomba msaidie kusogeza kwenye kona.
Huyu mama amemwandikia mkurugenzi.
Hawana ukweli bwana, huyu hawana ukweli.
Hii barua niliyokuandikia.
Makonda.
Halo, tusikizane jamani. Hapa tutaelewana tu. Na mimi siondoki.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.